IEBC peke yake, IEBC imeonyesha ulegevu mkubwa sana na wamekuwa kwenye ofisi wakati huu wote. Hii ni kumaanisha kuwa si systems nyingi sana ambazo tunazo za serikali. Mimi kama mwania ninaomba watu wa Kiambu wanipatie kura ya seneta ili tukaweze kupeleka hizi sheria kwenye bunge. La kwanza ni kuwa kuna ulegevu mwingi sana katika ofisi nyingi sana za serikali. Unapata kidogo vile ukishapata ofisi ya serikali unafikiria since iko fixed, hauoni haja ya kuimprove. Wametuangusha sana kwa sababu kwa kweli ni kuwa walikuwa 2017 na sababu hawakuondolewa ni kwa sababu walikuwa na, tumeona hii kubadilisha kubadilisha inaleta shida. Hivyo basi wangekuwa wamesoma ile yote tulipitia wakati wa 2017 na wakaweka mikakati ya kuhakikisha mambo hayo yasije yakajirudia sasa hivi mwaka wa 2022. So kupata kama sisi wagombea hizi viti tuna tashwishi kidogo, na unapata ambapo unasikia ni kama haitakuwa uchaguzi wa haki, inakuwa it's a great disservice because hawa watu wamekuwa kwenye maofisi zao hii muda wote. Hivyo basi hata mimi ningependa kuambia wana Kiambu, ofisi zote za serikali zinahitaji kufagiliwa. Ofisi zote zinafaa kukuwa na wananchi ambao wanahudumia raia, na ndivyo basi mimi nikajitosa nikasema naomba kiti ya senator Kiambu County ili tuweze kusafisha ofisi za serikali kutoka mahospitali zetu, huduma ni duni sana. Kutoka kwenye county levels, huduma ni duni sana. Kama hauna yule mtu ambaye unamjua, inakuwa hauna otherwise. Lazima uanze kupiga simu unauliza, kuna mtu unajua kwenye ofisi fulani. Hilo ni jambo mbaya sana ambalo mimi kama mgombea kiti cha useneta Kiambu County ningependa kuleta mabadiliko hapo. Tuseme lazima kuwe na uwajibikaji kwa wafanyikazi wote wa serikali na IEBC ni mojawapo. Kwa